Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize leo siku ya leo Alhamisi ameweza kushare video akiwa kule nchini Kigali, nchini Rwanda, katika mji wa Kigali, na pia katika siku ya leo ameweza kuonyesha upendo mkubwa sana na ameweza kushare video ikimuonyesha ndugu yetu Harmonize akiwa anagawa pesa. Yani ni video ambayo inamuonyesha kabisa kwamba Harmonize akiwa anatoa mshiko kwa madereva bodaboda na watu fulani, na pia akasindikiza na caption inaenda kwamba "I always pull up for people who love me, people who love my music, people who pay for tickets in my shows. Yes, all yes, I call they my bosses." Akaweka love, akasema "Anytime when I get something small to share with you, with them," au sio? Akaandika "Murakoze ndabakunze," au sio bwana? Ni maneno fulani ambayo Harmonize ameweza kuyaweka, na hii inamaanisha kabisa kwamba Harmonize ameguswa sana na watu ambao wamekuwa wakitoa ticket, wamekuwa wakiingia katika show zake, wanalipa viingilio, au sio? Kwa hiyo anasema anapopata kidogo amekuwa akishare pamoja na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakisapoti mziki wake. Hii ni love kubwa sana ambayo ameweza kuionyesha Harmonize kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wanafanya kitu kikubwa kama hiki, kwa sababu ukitizama kwa umakini kabisa utaona kabisa kwamba Harmonize hana mbambamba, au sio bwana? Na ameweza kunyoosha kabisa kwamba yeye mwenyewe anapenda watu ambao wanasapoti mziki wake since day one, lakini pia wale watu ambao wananunua ticket. Imagine mtu anatoa tiketi pengine ya milioni 1, tiketi ya milioni 5, tiketi ya 100,000 kwa ajili ya kuangalia show. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Harmonize ameonekana kabisa kwamba ameguswa na watu ambao wanaonesha love kwake, lakini pia kama unavyojua kule Kigali Rwanda kuna kitu ambacho kinaenda kutokea, na pia tumeona amekutana na Bruce Melodie, lakini pia kuna vitu kibao kibao ambavyo pia ameonekana kuvifanya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaona Harmonize amejipanga kwa matukio hayo. Pia tunaona pia Harmonize pia ameonekana kupata kitambulisho kama raia wa nchini Rwanda, au sio? Maanake ni kwamba sasa hivi Harmonize ni mtu kutoka kule Rwanda, maanake ameshare katika upande wa Instagram yake akionyesha kitambulisho. Kwa hii ni mwendelezo tu ya matukio ambayo yanaendelea kule nchini Rwanda, kwa sababu tunaona Harmonize katika nchi ya Rwanda tunaona na mapenzi nao makubwa sana, na pia inaonekana kuna kitu kikubwa ambacho ameamua kukifanya kwa ajili ya watu, au sio? Na kama unavyojua kabisa kwamba Harmonize hana masiara linapokuja swala zima la kutengeneza kiki, tunaona kabisa kwamba anataka kufanya kitu kama hicho. Lakini pia tunaona yeye mwenyewe ameweza kuonyesha kwamba yuko Kigali Rwanda, na kuna posti siku moja iliyopita aliweza kusema kwamba aka Kabeho ka Kigali Kashizi Murimudi. Sasa hapa ni maneno fulani hivi ya Kinyarwanda, amekuwa akiandika hapa kwamba ni mtoto wa Kigali, au sio? Sasa sijajua anamaanisha nini, au sio bwana? Pia kuna post nyingine pia ameonyesha akiwa katika gari moja na Jeep, lakini pia kaandika kwamba no, hakuandika chochote, ilikuwa ni caption tu ambayo iko tupu. Pia akionyesha yuko anafanya vitu vyake, lakini pia tunaona amevaa nguo nzuri na pia koti nzuri, ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba ameipenda sana nchi ya Rwanda. Lakini pia tunaona katika upande wa comment siku tatu zilizopita watu wamekuja ku comment hapa. Mmoja akasema "Much love from Kenya, hello guys, nipeni like." Mwingine sema kwamba Nyamirambo hapo kama home bro, nimesoma 2 years, kuna soko kubwa sana, umenikumbusha walai, alafu kuna wasanii wengi, yani utafikiri sio Rwanda, big up sana jeshi. Akisema pale Rwanda kuna wasanii wengi sana. Lakini pia kuna mwingine akasema kwamba hela za kuwapa Tanzania hasa ungeenda kuwapa wanao wa Makonde, unaenda kupeleka Rwanda, mali changamoto za kwenu kwanza, hiyo tunaita capital outflow. Mwingine sema kwamba welcome Rwanda. Mwingine sema jamaa unabaya we. Mwingine sema sio wote wanapenda kukuona ukitenda wema Konde.
Mwingine sema Konde it's for everybody. Aha, mwingine akasema kwamba we ni number 1 moja, we are in Rwanda but you make us so good, me enjoy your song as not possible, proud of the best kaka yetu. Mwingine sema unapenda Wanyarwanda, usirudi tizi bila kuja hapa mjini Musanze, tunakupenda, tunataka kukuona. Mwingine akaja hapa akasema jembe ni jembe, anakufilisi mkimbie, uwe kama Rayvanny, msanii namba 1 Afrika Mashariki. Haya bwana. Kwa hiyo ndio mwingine anatoa tu maoni yake. Lakini pia tunaona pia ameweza kuweka maneno fulani ni Rwanda. Hii inaonyesha kabisa kwamba akasema from Nyamirambo big up coming soon, manake kuna kitu kinakuja yeye pamoja na Ibra. Aha, akasema okay kaka, hiyo sigara toka jana naiona aise, bado haujawasha tu au ni pambo? Naona naomba kujua jamani. Mwingine anasema kwamba big up ule mguu ukija Bongo niuzie. Mr Kuweza tunakuona. Mwingine anasema kwamba tembo napenda. Haya bwana, suti yako yani imekubana sana, bora ungevua hilo koti maana limekubana. Mwingine anasema kwamba okay, Konde Boy no matter what, umetisha sana. Yes, tunaona mwingine amekuja hapa akisema unapendeza. Haya, mwingine akaja hapa akatoa maoni yake akisema kwamba karibu kwetu Konde, au sio bwana? Haya, mwingine akaja hapa akasema okay, akasema kwani lazima uvute, au sio bwana? Yeah, huo ndio hivyo, sigara kali, au sio bwana? Na Harmonize ameonekana kabisa kwamba anaenjoy maisha kule Rwanda. Kama unavyojua Harmonize hana show mbovu, na kama unavyojua kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana mambo mengi sana ya kiki na vitu kama vya mitandaoni, na pia tunaona kwa namna moja ama nyingine kule Rwanda, au sio, ni kama wamempenda sana Harmonize, na pia ni watu ambao wanatamani sana kuona Harmonize akiwa raia kwao. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo hapa Mkubwa Media tunaona ni jinsi gani ambavyo Harmonize kwa namna moja ama nyingine ameonekana kabisa kwamba ameivalia njuga sana swala la yeye, au sio bwana, kufanya kazi kule Rwanda, lakini pia kuna kitu ambacho kikubwa amejiandaa kuja kuwafanyia mashabiki zake. Na kama unavyojua kabisa kwamba Harmonize ni msanii ambaye anapenda sana muziki mzuri, na pia anapenda muziki wake ufike mbali, lakini pia ni mwanamuziki ambaye anataka wasanii wake mashabiki zake wa enjoy kile kitu ambacho anachokifanya. Kwa hiyo ni mtu wa trend, ni mtu ambaye hafanyi masihara hata kidogo, au sio bwana? Hafanyi masihara hata kidogo, au sio? Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili sakata zima la Harmonize kwenda kule Rwanda na kuweza kugawa pesa? Je, wewe hili tukio unaliona ni sawa sawa ama sio sawa? Kwa sababu wengine wameonekana kuchoshwa na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea ya Harmonize, lakini pia inaonekana kabisa kwamba Harmonize hana baya, lakini pia ameonekana kuonyesha upendo mkubwa sana kwa sababu wale wote ni East Africa. Kwa hiyo ni kitu ambacho anakifanya. Kwa dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa alama ya subscribe, share, like and comment.